Njombe 2020.
Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu. Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu.
Njombe 2020.
Habari ndugu mpenzi mtazamaji wa Star TV na Star Region. Karibu tena katika mfululizo na mwendelezo wa mahubiri haya yanayoendeshwa hapa mkoani Njombe katika vituo vya Gilgal Mission Schools. Lakini bado tupo katika mwendelezo na mfululizo wa mahubiri haya. Ninayekualika ni Anzi Chikwanda. Sipo peke yangu bali na nipo na
Mimi naitwa Dickson Kanyika. Kwa moyo mkunjufu kabisa tunaomba tukukaribishe hapa ili uweze kushiriki na sisi kuanzia hivi sasa mpaka pale utakapotimia mwisho wa matangazo haya. Nikukumbushe kwamba mtazamaji, una nafasi ya kushiriki na sisi kupitia nambari ya simu ya 0628555097 na vile vile mitandao ya kijamii ya Star TV, Facebook, Instagram na YouTube kwa kuandika Star TV Tanzania. Bila shaka una nafasi pia ya kusakinisha application ya Star TV kwenye simu yako mkononi. Kwa wale wenye simu za Android, basi unaweza ukaisakinisha kupitia App Store, na kwa wale ambao mnatumia simu za iPhone mtasakinisha kupitia Google Store. Karibu sana mtazamaji, tuweze kwa pamoja. Anze siku ya jana tulikuwa na somo la manabii wa uongo, bila shaka.
manabii wa uongo.
Leo kunani?
Leo somo la leo linasema ishara na kuja kwa Yesu kwa mara ya pili.
Ishara ya kuja kwa Yesu kwa mara ya pili. Mtazamaji, tukukaribishe sana ili uweze kuungana na sisi ili uweze kupata somo kwa undani zaidi juu ya ishara ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa mara ya pili. Hivyo basi tungependa kutukaribisha sana, na siku ya leo sisi wenyewe ndiye tutakaye kufungulia mkutano huu, sivyo?
Ndio, leo
Tafadhali karibu kwa ajili ya kuweza kutufungulia mkutano, na baada ya hapo tumkaribishe Mwinjilisti Andrew Chikwanda.
Amina. Basi tupate ombi. Baba yetu uliye mbinguni, tunasema asante kwa wema na ulinzi wako. Umeweza kutulinda tangu asubuhi hadi masaa haya, na tunaelekea kusikiza neno lako. Lakini Mungu Baba, tuepushe na yule mwovu. Kila mtu atakaolisikia hili neno aweze kupata kuelewa na jina lako lihimidiwe. Nikiomba machache kupitia jina la Yesu, amina.
Amina.
Nilizama shimoni mwa dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Yesu alinyosha mkono wake, aliita niende kwake. Ushuhuda wangu ni mkuu, kweli Yesu apenda watu. Alimwaga damu yake ili sote tuokolewe. Kaniita na kunifundisha njia iliyo salama, ile iendayo uzimani. Kweli Mungu ananipenda. Ushuhuda wangu ni mkuu, kweli Yesu apenda watu. Alimwaga damu yake ili sote tuokolewe. Nikavishwa mavazi mazuri, mimi niliyekuwa uchi, maskini, mnyonge, mdhaifu, kweli mimi ni wa thamani. Ushuhuda wangu ni mkuu, kweli Yesu apenda watu. Alimwaga damu yake ili sote tuokolewe. Kwa kushinda kwako nimepona, wastahili sifa zote, heshima, utukufu, mamlaka, sote tuseme haleluya. Ushuhuda wangu ni mkuu, kweli Yesu.
Tuketi chini. Mungu awabariki kuja kwenu. Mungu awabariki pale Morogoro. Mungu awabariki pale Tanga, pale Moshi, Arusha pale wanatupata vizuri sana na tunapokea message zenu zinazotutia moyo. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Na ninawakaribisheni tena siku ya leo, siku ya pekee, wapendwa watazamaji wangu wa Star TV mahali pote mlipo, nawakaribisha sana sana sana. Mahubiri haya ni kwa ajili ya kutuletea matumaini yetu katika maisha haya na katika uzima wa milele. Haleluya! Mungu awabariki na ninawaalika tena siku ya leo. Tulikuwa na somo zuri sana jana linahusu manabii wa uongo. Wapendwa watazamaji wangu, wapendwa wasikilizaji wangu wa Tanzania, Afrika Mashariki, nataka niwaambie kwamba somo lililopita lilikuwa ni somo la pekee sana ambalo linatueleza bayana ili kutuandaa sisi kweli kabisa kumpokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Somo la manabii wa uongo ni Mungu ameona vema liweze kutolewa ili sote tuweze kuelewa bayana. Tunafunguliwa akili zetu na kuelewa ukweli jinsi ulivyo. Na nataka nikwambie, si kusudi ambalo Mungu anataka kwamba sisi tupotee, bali anataka kwamba tuweze kuokolewa. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. La siku ya leo tuna somo linahusu ishara na kuja kwa Yesu mara ya pili. Ishara na kuja kwa Yesu mara ya pili. Wapendwa watazamaji, niwaambie wazi kwamba Mungu amekusudia kuifanya dunia hii upya, kwa sababu magonjwa, shida zote tunazozipata sisi wanadamu, Mungu anahuzunika pamoja na sisi, na ndio maana anataka kwamba akomeshe kila kitu kibaya. Dhambi ikomeshwe, mauti yakomeshwe, shida na matatizo vyote vikomeshwe. Mungu afanye mambo kuwa mapya. Ndio maana Yesu anakuja. Yesu anakuja. Alikuja katika umbo la kibinadamu mwanzoni, akazaliwa kama mwanadamu, akafanya yote ambayo alikuwa amefanya kwa ajili ya wokovu wa mtu. Mungu alifanya kupitia Yesu Kristo. Sasa anakuja mara ya pili. Anakuja mara ya pili. Nataka nikwambie, kuja kwa Yesu mara ya pili, wapendwa, nani atakayesimama? Nani atakayesimama kuja kwa Yesu mara ya pili? Bwana asifiwe. Injili ya milele inatuandaa wote ili Yesu akija atukute tuko tayari na tuweze kumlaki. Hilo ndio kusudi. Kumbe ujumbe huu ambao unaletwa kwenu ni kuandaa wanadamu wote waweze kumlaki Yesu akija mara ya pili. Si kwamba akija Yesu tumkimbie, hapana. Ujumbe huu unatuandaa sote tumlaki Yesu akija mara ya pili. Tuseme sasa Bwana wetu amekuja, maisha yale ya zamani ya mateso yamekoma. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, Magonjwa, njaa, na kila aina ya ghasia zitatokea duniani. Haya yote nataka niwaambie wapendwa, yametimia. Kama vita, kuna vita ya kwanza, vita ya pili. Dunia iliingia katika gharama kubwa ya kuuana ovyo ovyo. Vita vimetokea. Acha vita ya kwanza na pili, lakini taifa na taifa, taifa na taifa walikuwa wakipigana mara kwa mara. Lakini pia njaa, matetemeko yameua watu wengi sana. Hayo yametokea. Nataka niwaambie ishara ambazo zilitabiriwa katika Biblia zimetimia. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo yanaonyesha kwamba sasa Yesu yuko mlangoni. Yesu yuko mlangoni. Hakuna ajuae saa wala muda wa kwamba Yesu atakuja lini, hakuna. Ila Mungu ametupa dalili, ametupa mwelekeo kwamba mnapoyaona haya basi mjue kwamba mimi niko karibu. Sasa yale ambayo kama vita, njaa, magonjwa na vitu kadha kadha, matetemeko, hayo yametimia. Lakini nataka tuangalie yale ambayo yako karibu sana ya kuonyesha kwamba Yesu yu karibu kuja. Yesu yu karibu kuja. Angalia, Yesu anasema hivi katika kitabu kile cha Ufunuo Yohana 1 mstari wa 7 anasema hivi: tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Kumbe Yesu atakuja, si siri. Yesu atakuja. Hiyo ndiyo yote mfahamu wanadamu wenzangu, hayo yote ndio myafahamu. Yesu anakuja, sio siri. Yesu anakuja. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Bwana asifiwe sana. Sasa dalili za kuja kwa Yesu, dalili za kuja kwa Yesu karibu sana. Haya mambo tutayaona. Kwanza Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo 24 pale mstari wa 37. Mathayo 24 mstari wa 37, 38 na 39 anasema hivi: kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walipokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wapendwa watazamaji wangu, Yesu anaeleza bayana kwamba kuja kwake, atakapokuja itakuwa siku ambayo kama vile ilivyokuwa katika kipindi cha Nuhu, watu wakila na kunywa, wakioa na kuolewa. Siku hizo watu wakila na kula, wakioa na kuolewa, wakifurahi, wakicheza, wakifurahi, mambo yanakwenda shwari, maisha yananyoka, kila sehemu, kila sekta, kila mahala watu wametulia, wanafurahia maisha, anasa za kila namna zinatendeka. Hapo ndipo Yesu anakuja. Hapo ndipo Yesu anapokuja. Sasa tuangalie kwa nini Yesu anasema kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu ndivyo itakapokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Hebu tuangalie katika kitabu cha Mwanzo pale 6 anasema nini? Mwanzo 6 mstari Mwanzo 6 pale anasema nini? Mwanzo 6 anasema hivi, ukianzia mstari wa kwanza, wa pili, wa tano na wa sita, anasema ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
Huyo mstari wa 5. Mstari wa 6, Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Unajua, Yesu anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu, hii ndio hali ilivyokuwa siku za Nuhu. Watu walikuwa wamejaa katika dunia. Wanasema watu waliokuwa katika kipindi kile cha Nuhu inakisiwa walikuwa si chini ya bilioni 8. Watu wengi sana wamejaa duniani. Ongezeko la watu lilikuwa kubwa, lakini pamoja na hayo watu walikuwa hawana formula ya kuoa na kuolewa. Watu hawakuwa na utaratibu wa kuoa na kuolewa. Kila mtu akimwona mwanamke ni mzuri anamchukua, anakuwa mke wake. Huyu akimwona mzuri anamchukua, anakuwa mke wake. Ndivyo ilivyokuwa kipindi cha Nuhu. Na kwa sababu hiyo maovu yakatawala katika kipindi kile cha Nuhu, yakatawala, yakatawala, yakatawala. Maovu na mabaya ya kila aina yakawa yanatendeka hivyo. Ndio maana hata mawazo yao, mawazo tu yalikuwa ni machafu kipindi kile. Sasa haya ndio tunayaona leo hii. Leo kweli kabisa wana wa kike ni wazuri. Bwana asifiwe sana. Unafikiri kuna kiwanda ambacho kinatoa watoto wa kike? Bwana asifiwe sana. Sasa hata wazee wanasema wazee, lakini jamani dunia hii imebadilika. Imebadilika kwa sababu mabinti wazuri wazuri. Ukienda kwenye mji huu wanawake wengi, ukienda mji huu wanawake wengi, ukienda mji huu hata vijijini, ukiingia vijijini watu wazuri. Ukweli kabisa mabadiliko yametokea, na ndio maana kila mtu saa hizi hakuna utaratibu wa kuoa na kuolewa. Hata kama mtu ameoa kuna michepuko mingi, michepuko mingi. Haya yote haya yanatuonyesha kwamba Yesu yu karibu kuja. Haya yote yanatuonyesha Yesu yu karibu kuja. Maovu yanatendeka, mabaya yanatendeka, ulimwengu umechafuka. Si Tanzania, si Kenya, si Uganda, Ulaya kule uchafu na zinaa zimetawala, zimetawala kila pembe. Maclubs, night clubs inafanya maovu ya kila namna, na mawazo sasa ya watu ni machafu. Angalia kwenye mitandao, simu za vijana zimebeba uchafu mwingi sana. Simu si mbaya, inatupa mambo mengi na inarahisisha hata kazi ya Mungu ya injili kwenda ulimwenguni haraka iwezekanavyo. Lakini ndani ya simu humo ukimvizia kijana utakuta anachokiangalia, anaangalia zinaa na mambo maovu tu. Na kwa sababu hiyo ubongo wa watu saa hizi umechafuliwa. Sasa Mungu anapoangalia anaona mawazo ya watu yameendelea kuwa ni machafu, machafu, machafu. Hakuna mtu anayefikiria yaliyo mema. Hakuna anayefikiria yaliyo mema. Ndio maana haya anasema Bwana akaghairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo, kwa sababu mawazo yake kila analowaza moyoni ni baya tu siku zote. Wapendwa, utandawazi huu umechafua akili za watu, umechafua mawazo ya watu. Saa hizi watu wanatembea, kila mmoja anaangalia tu, anaangalia tu. Basi kila mtu anaangalia kwenye ukikuta mtu anasoma Biblia kwenye simu ni wachache sana. Wengi wanaangalia mambo maovu, maovu, maovu. Haya ndio yanayofanyika sasa. Ndio Biblia inasema kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu ndivyo itakavyokuwa siku za mwisho. Leo hii tunayaona. Yesu yu karibu sana. Yesu yuko karibu sana wapendwa, nataka niwaambie Yesu yuko karibu sana, lakini hatujui saa wala muda wala siku atakayokuja Yesu, ila haya yote anayotuambia tunayaona. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka nikwambie mambo mengine ambayo yatafanyika, upendo wa wengi kupoa. Katika kitabu cha Mwanzo na Mathayo 24 Wa 12 pale. Mathayo 24 mstari wa 12 anasema nini? Mathayo 24 mstari wa 12 anasema hivi: na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Na Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza hadi wa 5 pia anazungumza hivyo hivyo. Anasema hivi, anasema lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Unajua hapa anasema wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Ina maana gani? Unajua leo hii tuna mfano wa Ukristo, tuna mfano tu wa Ukristo kwamba niende kanisani ili na mimi nikifa waniimbie haleluya, wanibebee, waseme waweke ule msalaba kwenye kaburi langu, lakini moyo wa kumpenda Mungu umepotea. Watu wanakwenda kanisani, iwe ni Jumapili iwe Jumamosi, wanakwenda kanisani ni kwa ajili ya kuonyesha kwamba basi ngoja na mimi niende ili nionekane mimi ni Mkristo. Ni kama ustaarabu, kama ustaarabu, lakini moyo wa kumpenda Mungu hamna. Ndio maana mhubiri akihubiri saa moja anasema huyu bwana amezidi, tuwahi kwenye pombe, tuwahi kwenye starehe, tuwahi kwenye mambo yetu, tuwahi kwenye shughuli zetu. Hayo ndio yanayofanyika. Moyo wa kumpenda Mungu, watu wanapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Haya ndio tunayaona hata sasa. Na wana mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu yake. Wanajifanya tu wa Kristo, tunajifanya tu wa Kristo, lakini tunakataa sheria ya Mungu. Tunakataa sheria ya Mungu. Nguvu, yani nguvu maana yake ni sheria ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunakataa sheria ya Mungu, lakini tunajiita wa Kristo, tunajiita sisi tumeokoka, tunamtafuta Mungu. Wapendwa wasikilizaji, kanisa la Mungu, kanisa la Mungu nataka linawatayarisha watu waweze kuurithi uzima wa milele, si kuwatengeneza kama watu waigizaji, sio kama waigizaji. Lakini pia katika kitabu cha Mathayo 24 pale mstari wa 11 anasema manabii wa uongo kuongezeka. Na manabii katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 11 anasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Saa hizi tunaona sisi wenyewe kabisa, wala sio siri, manabii wa uongo watatokea na kudanganya wengi, si wachache, wengi watadanganya wengi. Bwana asifiwe sana. Watadanganya wengi. Leo hii mpendwa mtazamaji wangu unayeniambia, miaka ya 70 hawezi kulinganisha leo. Saa hizi ukienda katika mji unakuta mita 10 kanisa, mita 10 dhehebu, mita 10 kanisa, mita 5 dhehebu, misheni, sijui nini. Watu wameanzisha kila mmoja anapoona, lakini wote wanakataa sheria ya Mungu. Wote wanakataa sheria ya Mungu, wanaikana sheria ya Mungu. Hata kama wanaikubali, wanachukua 80% ya sheria, wengine wanachukua 99% ya sheria, zingine wanaikataa. Sasa hii ndivyo anavyosema manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi, na kuwadanganya wengi sana katika dunia hii. Marko 13 mstari wa 22 hadi 23 anasema hivi, kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu, wapate kuwadanganya kama yamkini hata wateule. Bali ninyi jihadharini, nimekwisha kuwaonya mbele. Hizo ndizo siku za mwisho. Siku za mwisho manabii wa uongo wengi watatokea na makristo wa uongo wengi watatokea na kudanganya wengi. Lakini Yesu anasema jihadharini Nimeshawaonya mapema. Lakini pia dalili nyingine ni chukizo la uharibifu ambalo limesoma katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 15 hadi 18. Anasema hivi: basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio kati ya Uyahudi wakimbilie mlimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo jumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Siku za mwisho tutaona chukizo la uharibifu ambalo nabii Danieli amelizungumza. Unajua Danieli aliona mambo mengi sana, aliona mambo mengi sana. Ukisoma katika kitabu kile cha Danieli, katika Danieli 7 mstari wa 25 anazungumza hivi, anasema hivi: naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Unajua Danieli alionyeshwa kwamba mnyama, yani kuna ufalme ambao utabadili sheria ya Mungu, utabadili sheria ya Mungu. Nikwambie, sheria ya Mungu ilibadilishwa. Tulisoma hapo nyuma mwaka 321 Mfalme Konstantino ambaye alikuwa mfalme wa kwanza kuwa Mkristo kule Roma alibadilisha sheria ya Mungu. Badala ya watu kutunza siku ya Sabato ya juma ambayo ni siku ya Jumamosi, akaiweka siku ya Jumapili. Sasa hili neno hili mwaka 321, mwaka 321 mfalme huyu alibadili. Ndio maana Biblia katika kitabu cha Isaya, katika kitabu cha Danieli 7 mstari wa 27 25 anasema watabadili majira na sheria. Atabadili majira na sheria. Sasa kubadili majira na sheria, lile sheria ya Mungu ni takatifu. Bwana asifiwe sana. Sheria ya Mungu ni takatifu. Bwana asifiwe sana. Tena ni takatifu mno kwa sababu iliandikwa na Mungu mwenyewe, yaani zile amri kumi. Sasa ile tendo la kubadili amri inayosema ikumbuke siku ya Sabato, kuinyofoa na kuweka siku ambayo Mungu hakuiweka, lile ndilo chukizo la uharibifu litakaosababisha wanadamu wengi ambao wataendelea kukaidi na kuendelea kushikilia mapokeo ya wanadamu kuangamia, kuangamia. Sasa Mungu hapendi hilo. Bwana asifiwe sana. Mungu hapendi hilo. Mungu anataka tufundishane sisi wanadamu. Bwana asifiwe sana. Tufundishane, tueleweshane, tuelewe, tujadiliane, tufike mahala tuone ukweli uko wapi na uongo uko wapi. Kwa sababu sisi kama Wakristo silaha yetu ni Biblia. Bwana asifiwe sana. Silaha ya Mkristo yeyote yule ni nini? Ni Biblia, si mapokeo. Si mapokeo. Kwa sababu ukitaka kuchukua mapokeo utakwenda nje ya mstari, lakini ukifuata Biblia uko salama, uko salama. Sasa chukizo la uharibifu ni kubadili sheria ya Mungu na kuweka amri ya mwanadamu badala ya amri ya Mungu muumba wa mbingu na nchi. Sasa jambo hili lilishatokea mwaka 321, na mengine yote Mungu anachokifanya ni kuelimisha ulimwengu waweze kurejea. Ndiyo maana ya ujumbe wa malaika watatu kwamba watu sasa hukumu ya Mungu imekaribia, waangalie sheria yake, waangalie maagizo yake, waangalie amri zake, warejee. Yeremia anasema kwamba iko wapi njia ya zamani? Hiyo njia ya zamani tuirejee, hiyo ambayo Mungu aliiweka, si mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Sasa haya mpendwa mtazamaji wangu unayenisikiliza, nataka nikwambie haya yametimia. Kama chukizo la uharibifu, kuweka amri ambayo Mungu hakuiweka ni chukizo. Kuweka kitu ambacho Mungu kubadilisha kitu ambacho Mungu hakukutaka ubadilishe ni chukizo. Hilo ndio chukizo la uharibifu. Bwana asifiwe sana. Lakini pamoja na hayo, nataka nikwambie kuongezeka maarifa. Danieli 12 Anasema hivi, lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka. Bwana asifiwe sana. Leo hii huna mashaka yoyote. Unapotaka kusafiri kwenda Makete, unaingia kule Imehe, kule ndani kijijini kabisa kule, huna mashaka. Ukitoka hapo umepanda gari, ukifika pale unapata bodaboda, dakika chache umefika mahali ulipo. Pikipiki ziko nyingi kila mahala, zimetapakaa dunia nzima. Usafiri ni wewe mwenyewe tu, unataka uende wapi haraka. Kuna madege ambayo yanasafiri angani huko kwa spidi kubwa. Hakika jamani, dunia imebadilika. Lakini pamoja na hayo, bado kuna mawasiliano ya haraka sana kupitia simu. Miaka ya 80 hatukuwa na simu kama hizi ambazo tunaziona leo. Hii simu unaongea na mtu popote pale, ukitaka kuongea China, ukitaka kuongea Japani, wapi. Lakini nenda hospitalini, kuna vyombo ambavyo vinapima miili ya watu ndani. Unaona maini, unaona utumbo, unaona moyo, unaona kwa picha, kwa kompyuta unaangalia. Maarifa yameongezeka sana. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Maarifa yameongezeka sana, si kawaida. Lakini nataka nikwambie haya yote ambayo yametabiriwa katika kitabu cha Danieli yanaonyesha kwamba Yesu yu karibu kuja. Anasema mtakapoona maarifa yameongezeka, mtambue ya kwamba mimi ni karibu kuja. Haleluya! Haya tunayaona na kwa macho yetu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia anasema hivi, kuongezeka kwa roho chafu. Roho chafu. Roho chafu ambayo unaweza kupata katika kitabu kile cha Ufunuo 16 mstari wa 13, anazungumza pale. Ufunuo 16 mstari wa 13. Ufunuo 16 mstari wa 13 anasema nini? Ufunuo 16 mstari wa 13 anazungumza hivi katika kitabu cha Ufunuo 16. Ufunuo 16, mwisho wa Biblia yako ile. Ufunuo 16 mstari wa 13 anasema hivi: nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote na kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji, nataka niwaambie ni pambano kubwa lipo mbele yetu na lipo mpaka sasa linaendelea, pambano baya. Shetani anajua kwamba ana wakati mfupi sana, na yeye anajua kabisa Mungu amekusudia kumwangamiza shetani asiwepo tena. Sasa shetani anasema hivi, nife peke yangu basi nahakikisha kwamba ugali umewekwa hapa na mimi na uharibu ugali huu na mboga hii naichafua. Sasa shetani anachokifanya ni kuiharibu dunia hii ili aichafue, aichafue, mwanadamu asijue wapi ni pa kweli. Na kweli sasa hivi shetani amechafua, watu wameshindwa, wanababaika, wanashindwa kuelewa wapi ambapo Mungu amekusudia sisi tuwepo. Kama neno la Mungu limechafuliwa, limechafuliwa, watu wameshindwa kuelewa lipi kanisa la kweli na lipi la kanisa la uongo. Watu wameshindwa kuelewa kabisa kabisa kabisa, na watu wamechanganyikiwa. Hayo ndiyo makusudi ya shetani. Anasema hizi roho chafu, roho zile mbaya zinazotoka kwa joka, zinazotoka kwa yule nabii wa uongo na yule mnyama. Mnyama manake ndio yule aliyesababisha kubadili sheria za Mungu, yaani ufalme huo. Alafu nabii wa uongo ni yule ambaye yeye kazi yake ni kuwadanganya watu wasijue sheria ya Mungu na maagizo ya Mungu. Joka yeye ndio shetani mwenyewe, yeye ndio master planner, kuharibu, kuharibu, kuharibu na kuchafua dunia hii, kwa sababu amekusudia kuizamisha dunia hii na kuipoteza Bwana asifiwe. Mungu wetu ni mwema, tena ni mwenye huruma, tena ni mwenye upendo, tena Mungu anatuangalia na tutazama kwa huruma na rehema zake za ajabu. Ndio maana anatuvuta ili kupitia neno lake, kupitia mahubiri kama haya, kupitia habari njema zinazokuja katika ulimwengu huu, wapendwa wasikilizaji, Mungu ataokoa watu wake. Haleluya. Na mwisho wa mambo yote, shetani atashindwa kabisa, atashindwa, kwa sababu Yesu anasema mimi nilishinda na nitaendelea kushinda. Yeye ni mshindi milele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haya yote kumbe sisi tunachotakiwa tumwamini Yesu, ndiyo usalama wetu. Tuliamini neno lake la uzima peke yake, na wala tusiamini mapokeo, wala tusiamini mambo ambayo Mungu hakutuambia, bali tujikite katika neno lake peke yake. Huo ndio usalama wake, huo ndio usalama wetu. Lakini nataka nikwambie, mahali ambapo pambano kuu liko kwenye amri, liko kwenye amri za Mungu zilizoandikwa kwa mkono wake. Hapo wewe mwanadamu mwenzangu, ukodolee macho sana kwenye amri za Mungu hizo zilizoandikwa kwa chanda chake. Hapo ndipo penye pambano kubwa. Hapo ndipo pambano kubwa ambalo Mungu, shetani anataka kwamba atufumbe macho tusizione zile amri zilizoandikwa na Mungu mwenyewe. Na ndio maana watu wengine, ili kuwapoteza hawa manabii wa uongo, ili kuwapoteza watu, wameanzisha vitabu vyao ambavyo vimeondoa amri za Mungu. Kwa mfano, wameanzisha vitabu vya kufundishia watu, wanapandikiza mbegu chafu kwa watu. Wameweka vitabu hivyo. Vitabu hivyo havina amri inayosema ikumbuke siku ya Sabato. Wanasema shika kitakatifu siku ya Bwana, wakati Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato. Alafu vitabu hivyo ambavyo viko nje nje kabisa, ambavyo watu wanafundishiwa pembeni, wanafundishiwa gizani, wanafundishiwa mahali ambapo wanakatazwa wasisome Biblia. Hivyo vitabu vimeondoa amri inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Hutakuta katika vitabu hivi ambavyo ni vitabu vya pembeni. Na unaweza kusema hiyo ni michepuko, hiyo ni michepuko. Hiyo ni michepuko. Wameondoa amri inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Wameondoa kabisa. Ili zionekane ziko amri 10, wamechukua amri ya 10 wamegawanya zikawa mbili. Usitamani mke wa jirani yako, wameifanya ya 9. Usitamani mali ya mtu mwingine, wakaifanya amri ya 10. Wakati amri hizi katika Biblia ni moja. Ni moja. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, Yesu anakupenda. Haleluya. Yesu anakupenda. Ndio maana kabla ya kuja kwa yeye anataka kulitayarisha kanisa lake. Kanisa lake. Watu kutoka kila taifa, kila lugha, kila jamaa waingie katika zizi lake, wawe na lugha moja, wasikilize sauti ya Mwokozi wao, Bwana wao, Mwokozi wao. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Shetani atajaribu kila namna kuchafua dunia hii, kila namna, ili tukose uzima wa milele na yeye apotee milele. Kumbe kuna wivu mkubwa kati ya wewe, kati ya shetani na wewe mwanadamu. Sasa mpendwa mtazamaji, usalama wetu kama nilivyosema awali ni neno la Mungu, Biblia. Tumtazame Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yesu anasema huwezi jambo lolote isipokuwa pale tu tutakapomtumaini yeye. Yeye ndiye njia na uzima. Yeye ndiye atakayetupa ushindi. Yeye ndiye atakayetupa neema pekee ambayo tutapata amani na tutapata ushindi ulio mkubwa sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia jambo lingine, injili kuhubiriwa kwa watu wote. Leo hii injili imehubiriwa karibu dunia nzima. Injili imehubiriwa karibu dunia nzima. Habari za Yesu, habari za Yesu katika nchi za ukomunisti, injili imepenya kule na watu wengi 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 wanamwamini. Kule China, maeneo kadha wa kadha ulimwengu injili inapenya. Lakini kinachofanyika sasa ni kwamba ujumbe wa kweli, Ujumbe wa kweli, kwa sababu Mungu anasema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Yaani kile ambacho Mungu hakukisema wanadamu walikiweka, hicho ndicho kitakachoondolewa. Na sasa ndio ujumbe huu unaopita katika ulimwengu mzima. Na Mungu asifiwe, kupitia mitandao, kupitia televisheni, habari njema hizi zinawafikia watu katika lugha zao kila mahala na kila sehemu. Haya yote ni mpango wa Mungu. Maarifa kuongezeka ni mpango wa Mungu kwamba ujumbe wake, injili yake ya milele iweze kuwafikia wanadamu wote. Sasa Mungu ni mwema kwa sababu anataka sisi sote tupate kuokolewa. Habari njema zitahubiriwa katika ulimwengu mzima. Katika kitabu cha Mathayo 24 pale mstari wa 14 anasema hivi, Mathayo 24 mstari wa 14 anasema tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Bwana asifiwe sana. Sasa mnapoona habari njema hizi zinazopita zinakwenda kila mahala, unajua tunapeleka ujumbe huu katika mitandao, inapenda inakwenda Urusi, inakwenda China, inakwenda kila sehemu. Ukubali au usikubali, kwako ni ushuhuda kwamba nilipokea habari njema, ila mimi niliukataa. Wengine niliupokea ushuhuda na ujumbe huu, mimi ukanisaidia nikamjua Yesu nikaokolewa. Sasa kumbe ujumbe huu unaopita ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanadamu wamefikishiwa habari njema mpaka kiganjani mwako. Maanake simu ile inaleta ujumbe, unaupokeaje ujumbe huo? Wewe unaukubali au unaukataa? Lakini kusudi la Mungu kwamba ujumbe huu uufikie ulimwengu mzima, watu wote wakubali au wakatae. Lakini yote Mungu anasema kwamba mimi ninachokusudia ni kuhakikisha habari njema zinahubiriwa katika ulimwengu wote, ulimwengu wote. Sasa wapendwa watazamaji wangu, naomba Mungu atusaidie katika hili. Kuja kwa Yesu kumekaribia. Yesu atakuja. Katika kitabu cha Matendo 1 mstari wa 10 hadi 11 anazungumza pale, Yesu atakuja. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 10 na 11 anasema, walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mumesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake. Kumbe Yesu atakuja katika umbo lile ambalo alikuwa ameondoka nalo, lakini hata kanyaga hapa dunia. Anasema kwamba atakuwa juu na malaika wengi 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 wengi. Sasa wewe utakuwa upande gani? Anaweza kuja wakati wowote, anaweza kuja wakati wowote. Lakini hayo yote yanatufanya sisi tujiandae, tukeshe, tumtazamie yeye, tutengeneze njia zetu. Ujumbe wetu huu, wapendwa watazamaji, ni kutengeneza njia, kutafuta mahusiano yako na Mungu aliyekuumba, aliyekupa kibali cha kuwepo katika dunia hii. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kumbe Yesu anakuja. Yesu anakuja. Na anasema hali itakavyokuwa wakati wa kuja kwake, hali itakuwaje? Wengine wanasema labda atakuja kwa amani, lakini nataka nikwambie mpendwa mtazamaji, Yesu kuja, ni nani atakayesimama? Nani atakayestahimili? Atakuja kwa kishindo, atakuja kwa kishindo. Nani atakayeweza kusimama atakapokuja Yesu? Atakapokuja. Cha msingi kabisa, tayarisha njia zako ili Yesu atakapokuja akukute kwamba umetengeneza njia zako. Usipate hofu, usipate mashaka, usiwe na wasiwasi, ubali ufurahi kwa sababu umemwona Bwana wako amekuja. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Lakini sasa angalia katika kitabu cha Petro wa pili 3 mstari, Petro wa pili 3 Vimekuwa takataka kabisa mbele za Mungu. Na pia ukisoma katika kitabu cha Malaki 4, Malaki 4 pale mstari wa kwanza hadi wa tatu, Malaki 4 mstari wa kwanza hadi wa tatu anazungumza nini katika kitabu cha Malaki? Malaki 4 anasema hivi katika kitabu cha Malaki katika kitabu cha Malaki 4 pale mstari wa kwanza anasema hivi. Katika kitabu cha Malaki 4 mstari wa kwanza anasema, kwa maana angalieni, siku ile inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi na wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Haitaachia shina wala tawi. Sasa hii kuja kwa Yesu, ndugu zangu wapendwa, nataka niwaambie ni kipindi kibaya ambacho hakitasimuliwa, kwa sababu ndipo maisha yetu yanakatwa. Katika kitabu cha Ufunuo 16, Ufunuo 16 pale mstari wa 18 na 21, Ufunuo 16 pale mstari wa 18 na 21 anasema, pakawa na umeme na sauti na radi, na palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile, jinsi ilivyokuwa kubwa tetemeko hilo. Na mji ule mkuu ukagawanyika mafungu matatu, na miji ya mataifa ikaanguka, na Babeli ule mkuu ukakumbukwa mbele za Mungu kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake. Kila kisiwa kikakimbia, wala mlima haukuonekana tena. Na mvua ya mawe kubwa sana, ya mawe mazito kama talanta, ikashuka kutoka mbinguni juu ya wanadamu. Wanadamu wakamtukana Mungu kwa sababu ya lile pigo la mvua ya mawe, kwa maana pigo lake ni kubwa mno. Anasema mawe tone moja ni talanta la mvua. Talanta, jiwe linashuka toka juu mbinguni. Tunaposema talanta moja ni kama kilo 50. Sasa kilo 50 ni kama ule mfuko wa simenti. Sasa fikiria eti mawe yanashuka kutoka juu mbinguni kama mawe yenye uzito wa kilo 50 yanakuja kupiga wanadamu. Alafu tena moto unakuja unalamba, unaunguza kila kitu. Mawe yanakuja, moto unapita, teketeza kila kitu. Hamna wanyama, hakuna ndege, kila kitu kitaangamizwa. Mpendwa mtazamaji, kuja kwa Yesu ni nani atakayesimama? Tengeneza njia zako sasa, tengeneza njia zako. Tunapoendelea katika somo hili, wapendwa watazamaji, kuja kwa Yesu mara ya pili ni tendo ambalo linahitaji sisi kwanza tujiandae. Ni kweli dalili zote zimetimia, ni kweli matukio yote yametimia. Sasa muda na wakati hatujui, lakini Yesu anakuja kama mwivi, anakuja kama mwivi. Wewe unapaswa kuwa mtu wa namna gani? Unapaswa kujiandaa. Tengeneza mahusiano yako na Mungu sasa. Tengeneza njia zako, sio mahali ambapo unaangalia mtu. Angalia mahusiano yako na Mungu. Ulizaliwa peke yako na utaondoka peke yako. Bwana asifiwe sana. Kumbe mwangalie yule aliyekuleta katika dunia hii, na yule aliyekuleta katika dunia hii amekupa neno lake kama kiongozi cha maisha yako. Bwana asifiwe sana. Tutaendelea na somo hili, tutaendelea na somo hili tena kesho. Tutaendelea na somo hili katika kipindi, katika sehemu ya pili uone, kwa sababu wapendwa, ni mahala ambapo tunahitaji maandalizi makubwa, maandalizi makubwa sana. Yesu anakuja mara ya pili. Haleluya! Yesu anakuja, na Mungu amekusudia kuifanya dunia hii upya, upya kabisa. Hilo ndio amekusudia. Magonjwa haya hayatakuwapo, shida hizi hazitakuwapo. Ndiyo Mungu amekusudia. Hafurahii anapoona wanadamu aliowaumba wanateseka. Ndio maana Mungu anataka kuyatengeneza yote kuwa mapya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu tusimame tupate kuomba, tujinyenyekeze mbele za Baba yetu wa mbinguni, tuombe. Sisi wanadamu ni dhaifu, tunahitaji msaada Na tuombe sisi na kwa taifa letu, Mungu atusaidie ili atakapokuja atukute kundi kubwa ambalo limejiandaa, na kupitia injili ya milele Mungu atupatie moyo wa kupokea ujumbe huu na kuufanyia kazi. Bwana asifiwe sana. Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu mwema mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Tunakushukuru kwa ujumbe huu wa pekee. Tunakushukuru kwa huruma zako nyingi. Tunakushukuru kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo Bwana utalifanya pasipo kutufunulia. Hivyo Bwana, tunaomba utupe moyo wa nyama, tuyafuate maagizo yako na neno lako, ili Yesu atakapokuja mara ya pili ukute kundi kubwa la Watanzania, ukute kundi kubwa la watu wako, ili Bwana wakulaki wewe ujapo mara ya pili. Tubariki katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.
Njombe 2020.
Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu.
Ushuhuda wangu mkuu kwa Yesu.
Njombe 2020.
Na mtazamaji, tunafikia tamati ya matangazo haya, na nikukumbushe tu kwamba una nafasi ya kushiriki na sisi kupitia nambari ya simu
0628 55 50 97.
Kupitia nambari hiyo ya simu una nafasi ya kushiriki na sisi, lakini vile vile una nafasi pia kushiriki na sisi au kutizama matangazo haya kupitia application ya Star TV Tanzania kwa kuisakinisha kwenye simu yako ya mkononi kupitia Google Store au App Store. Na vile vile unaweza kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ya Star TV, Facebook, YouTube na vile vile Instagram. Una nafasi hiyo. Anza pia nikukumbushe kwamba kwa wewe mzazi ambaye una mtoto wako, basi tumia wakati huu ambapo shule zitakapofunguliwa uweze kumleta hapa Gilgal ili aweze kupata elimu ya kiroho na elimu ya kimwili, lakini vile vile apate nafasi ya kuweza kukuza kipaji chake alicho nacho, sivyo?
Ndio, mlete mwanao aweze kupata malezi bora na ya kisasa. Hapa Gilgal, Gilgal inapatikana hapa mkoani Njombe katika mtaa wa Mji Mwema, barabara ielekayo Songea.
Mji Mwema, ndio. Sawa sawa, mtazamaji, kuna huduma mbalimbali pia ambazo zinaendelea kupatikana hapa ikiwemo kuwafundisha wanafunzi ujasiriamali, lakini vile vile kuhakikisha kwamba kipaji alichonacho mwanao kinakuzwa. Shule ni ya boarding, lakini vile vile ni ya day. Kwa hiyo kwa wewe ambaye una nafasi ya kumleta mtoto wako hapa, fanya hivyo haraka iwezekanavyo pale tu shule zitakapofunguliwa. Mpaka kufikia hapa tunafikia tamati, sivyo?
Ndiyo, tunafikia tamati, tukutane hapo.
Kabla tujaachana watazamaji, una lolote la kuwaambia?
Endelea kufuatilia mkutano huu ukimwalika rafiki yako, ndugu yako na majirani.
Naam. Ni mwenzangu Anze Chikwanda huyo. Mtazamaji, tunafikia tamati. Nyuma ya kamera yuko Paul Masai, msimamizi wa matangazo ni Godlisten Kitwari akiwa sambamba na Victor Chacha. Mimi ni Dickson Kanyika. Kwa heri kwa sasa.